Tunapoingia katika kitabu cha Mhubiri, tunakutana na hekima ambayo ni tofauti sana na sehemu ile ya kwanza ya kitabu cha Mhubiri. Mnakumbuka Mhubiri alikuwa akisema kwamba hakuna tofauti ya jinsi ya mwanadamu mzuri na mbaya. Ni kwamba wote wanapata faida moja, yani kifo. Na mbaya anaweza kafaidi maisha akiwa hapa, na hata mwema anaweza kapata faida au akapata tabu katika maisha yake hapa duniani. Tunapoingia katika kitabu cha Ayubu, tunakutana na hali nyingine tofauti kabisa. Nafikiri tunafahamu kitabu cha Ayubu, shetani anakwenda kuonana na Mungu, anamwambia kwamba anaweza kumjaribu Mungu, Ayubu anaweza kumfanya Ayubu amkane Mungu, amchukie Mungu. Na hiyo ni kama mwanzo wa stori yetu ya Ayubu. Lakini sisi tutaangalia zaidi hekima iliyopo ndani ya Ayubu. Ndio hiyo kazi yetu tunayojaribu kuiangalia sasa hivi. Katika kitabu hiki moja ya muhimu ni kwamba hekima ya mwanadamu au ya wanadamu inashindana na hekima ya Mungu. Tunaona, tunapata kujifunza tofauti ya hekima ya wanadamu. Hekima yenyewe ya wanadamu inatofautiana, lakini pia ya Mungu ni tofauti kabisa na hekima ya wanadamu. Na hiyo ni fundisho moja katika kitabu hiki. Fundisho nyingine ni kwamba mtazamo ya wanadamu mara nyingi unakwenda kwa jinsi kitabu hiki kinavyoelezea. Marafiki ya Ayubu walikuwa na msimamo uliosema kwamba ukifanya kosa hukumu unaipata moja kwa moja, na unaipata katika maisha yako. Huwezi kupata shida kama ulionayo wewe ndugu Ayubu kama usingekuwa umefanya dhambi. Na kitabu yote imeandikwa kama tuseme ni kama watu wako kwenye genge, wanakaa wanaongea, wanapeana zamu kwa kuongea na kupeana mashauri. Kwa hiyo ni kitabu ambayo imeandikwa kwa mtindo wa mazungumzo katikati ya wanadamu. Ni Ayubu na marafiki zake wanapeana zamu kuongea. Ayubu anajitetea, anajaribu kuelezea kesi yake, lakini marafiki zake nao wanajaribu kumweleza kwamba wewe unahitaji kufanya hivi na hivi na hivi na mambo yako yatakaa vizuri. Na kuna sababu nzuri au kuna dhumuni nzuri ya kitabu hiki. Inapenda kutuonyesha kwamba kila kitu kinachofanyika sio lazima ni mapenzi ya Mungu. Unapopitia katika shida, unapopatwa na mambo ambayo ni magumu ndani ya maisha yako, sio kwamba Mungu ametaka uyapate au ameamuru uyapate. Katika kesi hii tunajua kwamba shetani alidai kumjaribu, kupata nafasi ya kumjaribu Ayubu, na Mungu alimpa ruhusa. Na alisema kwamba usimuue, ndio hiyo. Lakini zaidi ya hapo alimpa shetani ruhusa kumjaribu kwa njia yoyote ile, lakini asimuue. Unaona? Na shetani akaenda akafanya hivyo. Na shetani ndio kazi yake mara nyingi. Tuseme katika ulimwengu kuna nguvu za giza, nguvu mbaya, na kuna nguvu za Mungu. Na hapo kuna mashindano kati ya sehemu hizo. Na hata unapokuwa Mkristo umo ndani ya vita hivyo. Unapokubali kumfuata Yesu, ujue kwamba moja kwa moja nguvu za giza yatashtuka na yatakasirika, yatajaribu kukuletea mabaya. Na hiyo inatufundisha, kitabu hiki inatufundisha kwamba hata mtu ambaye yuko sawa anaweza akapata shida. Marafiki zake na Ayubu walikuwa na mtazamo, nilisema walikuwa na mtazamo ya kwamba ukifanya tendo lolote ambaye ni kinyume na mapenzi ya Mungu, unastahili kuadhibiwa hapo hapo au at least katika maisha yako. Na tukisoma Yohana 9:1 na 13, ilikuwa pia ni imani ya wanafunzi wa Yesu. Na hata leo wengi sana wanakuwa na imani hiyo. Mimi nakumbuka nilipoishi Zanzibar, nilipata accident ya pikipiki na niliumia. Ilichukua sijui miezi miwili kabla niliweza kuendelea na maisha kama kawaida. Nilikuwa Kata mfupa wa hapa, na kwenye mguu kuna ile pini ambayo unakanyagia ilikuwa imeingia kabisa ndani ya mguu, na nilikuwa na vidonda na nilikuwa nimeumia. Kwa hiyo nilihitaji muda mrefu ya kurecover na kuwa mtu mzima. Na kuna watu walinitembelea. Nilipokuwa pale nyumbani sijiwezi, walikuwa nipe pole. Na kuna watu ambao walikuja na ni kama vile walikuwa wakisema kama umepata hiki, kuna kitu umefanya, ndio maana umeipata hiyo accident. Na wengine tena walikuja walisema kwamba hapana bwana, wewe una kazi muhimu ya Mungu kufanya hapa, ndio maana shetani amejaribu kukuua. Kwa hiyo hapa kulikuwepo mitazamo miwili ya sababu ya mtu kupata shida. Na marafiki wa Ayubu walikuwa ndani ya kuamini kwamba Ayubu amepata hayo matatizo yake kwa sababu ametenda dhambi, ameenda kinyume na Mungu na amefanya vitu ambaye Mungu hapendezwi nayo. Sasa anakula hasara ya matendo yake. Ingekuwa ni rahisi maisha yetu kama adhabu ingekuja moja kwa moja wakati tunafanya kosa, maana ingeweza kutusaidia kurekebika na tungejua kwamba kila kitu kinachotupata yanatoka kwa Mungu. Hapo tungejua kwamba ninapougua ni Mungu ananifanya niugue kwa sababu nimefanya kosa. Unaona, ingekuwa kipimo ambayo ingeweza kutusaidia na ingekuwa ni rahisi. Lakini tukisoma Biblia tunajua kwamba mambo hayaendi hivi. Cheki Daudi, maisha yake. Alikuwa amechaguliwa na Mungu awe mfalme. Alikuwa ni mtu pamoja na matatizo yake, lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na moyo wa kupenda kumfuata Mungu. Yeye maisha yake alikuwa magumu sana. Alikuwa anaishi milimani, alikuwa anaishi hana, kabla ya kuingia katika nafasi yake ya ufalme, alikuwa anamsaidia mfalme, lakini hata hivyo ni kama vile alionewa na mfalme, kitu ambayo si ya kawaida. Na yeye alikuwa ni mtu ambaye amechaguliwa na Mungu, na Mungu alikuwa amemweka, amempa ahadi ya kwamba atakuwa mfalme. Na Biblia inatuonyesha sehemu nyingi sana kwamba sio kwamba kila kitu ni Mungu tu, bali kuna hizi force, kuna hizi nguvu za giza na kuna nguvu za nuru, tukipenda kutumia maneno kama hayo. Yaani kuna Mungu na kuna shetani kwa Kiswahili kingine. Na kuna vita kila wakati. Na wakati mwingine sisi watu wa Mungu tunapatwa na vita hivyo. Tunaweza tukaugua, si kwamba tumepagawa, lakini tunapata majaribu kwa sababu dunia hiyo kuna kuugua, kwa sababu haijawekwa huru kikamilifu mpaka leo. Ayubu katika kitabu hiki anakataa, anasema mimi sijafanya kosa. Na tukisoma sehemu zake zote na hoja zake zote katika sura ya 3, 6 na 7, 9 na 10, yani tukiendelea kusoma tunaona kwamba yeye anasema mimi sijafanya kosa, sistahili kupata hiyo shida. Marafiki yake nao wanasema we bwana, ungetubu tu ungeona mambo yako. Kuna kitu umefanya, kuna kitu unaficha, kuna kitu unakataa kwamba umefanya, lakini lazima umefanya kwa sababu usingeweza kupata mambo kama haya kama usingekuwa unafanya makosa. Basi wanaenda huku na huku, huku na huku, mjadala unakwenda hivi. Baadaye Mungu anajitokeza sasa, anaanza kuongea katika sura ya 18 hadi 41. Kwanza Mungu anamuonya Ayubu, anamweleza hali ilivyo, ni kwamba Ayubu hawezi akaelewa mawazo ya Mungu kikamilifu, hekima ya Mungu na maamuzi ya Mungu na jinsi mambo ya ulimwengu yanavyokwenda. Ni vigumu sana kwa mwanadamu ambaye anaishi katika sehemu ndogo ya ulimwengu. Tunaishi hapa duniani, tuna ufahamu mdogo sana, hatuwezi tukafahamu tuseme utawala wa sayari zote, yani ulimwengu mzima jinsi ulivyo na maamuzi yote yanayofanyika, hatuwezi. Sisi tunafahamu sehemu ndogo. Kwa hiyo hatuwezi tukadai kwamba Mungu hana haki au hana sababu ya kufanya kama vile anavyofanya. Hapo anamuonya Ayubu kwa hilo. Kwa hiyo Ayubu alikuwa sawa katika sehemu hii ya kwamba Mungu anaweza akaruhusu, anaweza akabagua mtu fulani akaruhusu shida impate kwa sababu kuna wazo nyingine, kuna sababu nyingine kuu zaidi kuliko yale ambayo sisi wanadamu tunaweza kuelewa. Lakini pia anakubali kwamba hakuna mtu ambaye mwenye haki kama mtu wangu Ayubu. Hiyo Mungu ameshamwambia hata shetani huku walipokutana, amesema kwamba hakuna kama Ayubu. Na anawaonya hata marafiki zake kwa kuweza kudai kwamba Ayubu amefanya kosa, kwa sababu anasema Ayubu ni mtu mwema. Ayubu ni mtu ambaye anaishi vizuri, lakini haya amepata kwa sababu fulani fulani. Na tunajifunza katika kitabu hiki kwamba hekima ya Mungu ni mbali sana, ni juu sana, ni pana sana, ina mambo mengi sana kuliko ufahamu wetu unavyoweza kuipatapata na kuielewa. Kwa hiyo Mungu alivyo, pamoja na kwamba anakuwa na uhusiano na sisi, anajali mambo yetu, anahusika katika maisha yetu, lakini kumwelewa kikamilifu hatuwezi. Kama tungeweza, asingekuwa Mungu, asingekuwa juu yetu. Lakini ukuu wake lazima tuheshimu na lazima tukubali kama ulivyo. Kwa hiyo nafikiri hekima ya kitabu cha Ayubu inatufundisha hayo, kwamba kila kitu kinachotupata sio kwamba ni hukumu ya Mungu moja kwa moja. Inawezekana ikatoka katika sehemu nyingine. Ujinga wetu unaweza kutupatia shida. Kuna sababu nyingi ambayo yanaweza yakatupa shida katika maisha yetu. Sio moja kwa moja kwamba ni hukumu ya Mungu. Nikirudia kwenye accident yangu ya pikipiki, kama mimi ningekuwa nimevaa mawazi ambayo ninavaa leo ninapoendesha pikipiki, ile accident yangu isingenidhuru hata kidogo. Lakini nilikuwa nimekaa, nimevaa t-shirt, nimevaa kaptura na nimevaa sandals. Hapo rafiki yangu, sio nguo za kutumia unapoendesha pikipiki. Leo nina nguo, nina maboots makubwa, nilipoanguka pale, nilipopata shida pale, ilikuwa kwa sababu nilikuwa sijavaa jinsi inavyostahili kuwa unapoendesha pikipiki. Kwa hiyo ujinga wangu ulinipa ile shida. Sidhani kwamba ilikuwa ni hukumu ya Mungu, na sidhani inawezekana shetani alitumia ujinga wangu kwa kuniangusha, sijui. Lakini kwa sehemu kubwa mimi nilikuwa sababu ya kupata ile shida. Na mara nyingi tunapenda sana kumlaumu Mungu au kumlaumu shetani au kuhofu kwamba tumefanya dhambi. Kumbe ni ubinadamu wetu na ni ujinga wetu tu ambayo unatupeleka pale ambapo tumefikia. Mungu ni mwenye haki, ana hekima na ana neema pia ya kutuweza kututoa pale tuliko katika hali mbaya. Tukisoma Ayubu mpaka mwisho, tunajifunza kwamba maisha yake yakaenda yakabadilika, yakawa mazuri, na yalikuwa mazuri kuliko yalivyokuwa kabla ya kuingia katika shida yake. Kwa hiyo kitabu cha Ayubu ni kitabu ambayo ni nzuri sana kuisoma mwanzo mpaka mwisho. Upate story yote, uelewe yote, ujaribu kutambua nani anayeongea na ujaribu kufahamu jinsi maneno yanavyokwenda. Na ni kitabu kikubwa, ina sura nyingi, lakini jaribu kuchukua muda wa kuisoma mwanzo mpaka mwisho, utaifaidi zaidi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hekima ya Ayubu. Tutakapoingia katika kipindi kinachofuata, tunaingia katika hekima ya Mithali ambayo ni hekima ya aina tofauti kabisa tena. Kwa hiyo hekima ni sehemu pana sana, na kuna aina mbalimbali ya hekima. Na tunapojifunza kwamba sasa hivi ninasoma aina fulani ya hekima, inatusaidia kuielewa na kuifahamu na kuifaidi zaidi pia.